Shut up.
No, come on.
We ni poko malaya.
Hello, hello, what's up guys? It's Levin ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, leo niko hapa streets najaribu kutafuta ma couples hapa nijue ni aje like kawa se ni wapimi nione kawa wako loyal. But leo nimeangukia tu like nimepata boy alikuwa nitoka job but hakuwa na demu wake, but the best thing naweza fanya ni nitachukua namba ya demu wake nipige demu wake, then I'll like nitakuwa najijua like anamtrust ama ni aje ako loyal ama ni aje. So kitu tutafanya tutapigia demu wake simu, then after tumepigia demu wake simu tutataka kujua like tutamwambia kuna surprise boy wake anataka kumpatia like atambue jina yake. Ni aje bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Jimmy.
Unaitwa Jimmy?
Yeah.
Okay, mimi naitwa Levin, nafanya na Levyne TV.
Yeah.
So leo nimekaa hapa kwa streets nitaka kupima loyalty tests kwa ma couples, sawa?
Yeah.
So ushaona kitu kama loyalty test mahali?
Ah, hapana.
Hujaona mahali? So hii kitu ni like mimi najaribu kupimia nione ka wapenzi ambao wanapendana kama wako kimoja, like wako loyal to each other.
Sijaiona.
Through doing that, nitachukua namba ya mpenzi wako nimpigie simu, utanipea namba yake.
No.
After nimempigia simu, nitaongea na yeye nimwambie babe wake ako hapa, nataka kufanya surprise, nataka kupatia zawadi fulani. Then tuone kama anakutambua. Kama wewe ndio babe wake ukweli, atakubali na atakusema wewe, lakini kama hakujui atasema mtu different. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Okay, wewe unamwaminia?
Namwaminia kabisa.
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 Huwezi imagine anaweza kucheat na kitu kama hiyo.
Hapana. Hawezi.
Okay.
Hiyo ni changu.
Okay, sawa. So mimi kitu nataka kufanya ni nataka kufanya loyalty test, but kitu naomba ni kuwa ukipata ako na makosa, okay, ukipata ako na makosa unaweza fanya nini? Reaction yako itakuwa gani?
Mi namwaminia sana, hawezi nicheza.
Sa in case tu upate tu anakucheat. Unajua ujuangi, it's just in case upate anakucheat utafanya nini?
Nita move on.
Eh?
Naweza move on lakini nitakuwa na that feeling, nitakuwa heartburn.
Utamuon, si ndio?
Yeah.
By the way, that's a good action. So mimi kitu nataka tufanyie hiyo testing.
Yeah.
Then in case ukipata kuna shida, wewe jaribu like utaenda fix your relationship. Sawa, violence is the best thing. Utaenda ongea na yeye, mwambie like mimi ndo ni aache kucheat kitu kaa hiyo, sawa?
Yeah.
Na utaona the steps unaweza take to strengthen relationship, sawa?
Yeah.
Sisi in short hatuko hapa kuharibu relationship za watu, sawa?
No.
Okay, sawa. Anaitwa nani?
Anaitwa Caro.
Caro.
Yeah.
Na umedate for how long?
Around an year and some few months. Tuseme almost.
A year and some few months.
Yeah.
Okay, sawa. Wacha nimpigie nisikie vile atasema, sawa?
No. No.
Hebu nipatie namba yake.
Oh, 072.
Sawa. Acha nimpigie. Ana sasa ako wapi?
Oh, saizi yako home, ametokea job, anatoka around oh, base home.
Wapi wapi? Base inaitwaje? Eh.
Pangani.
Oh, Pangani.
Yeah.
Okay, sawa. Hello.
Hello.
Sasa
Poa sana.
ukoaje Caro?
Niko poa.
Eh, umepika lunch?
Okay, yeah.
Ushapika?
Yeah.
Okay, anyway, mimi naitwa Levi.
Hivi, oh yeah.
Eh, mimi naitwa Levi. So, leo niko hapa na babes wako.
Babe wangu.
Eh, ile mmoja tu.
Okay. Okay.
Eh, so like mimi nimetoka lunch hivi, tunafanyanga job pamoja.
Uh-huh. Uh-huh.
Then amekuja hapa amekuja kuniomba my ideas hapo.
Eh.
Anaambia nataka kusurprise demu wake.
Uh-huh.
Sasa ndio hiyo like nataka like akuambie kuna kitu chenye ameniambia nikuambie.
Eh.
Eh, then ndo nione kunaendaje, sawa?
Eh.
Sasa Caro, unatokea wapi?
As in,
Wewe unatokea wapi? Sasa uko wapi?
sasa hii niko hapa hivi Lavington.
Uko Lavington.
Yeah.
Oh, so babes wako ananiambia alikuwa anataka mfanye harusi soon.
Uh-huh.
So wacha niulize, mmekuwa engaged kitu kaa hiyo? Like umeenda mkaona wazazi kitu kaa hiyo mka confirm?
Yeah. Siku confirm.
Eh, like umeenda kwa wazazi kitu kaa hiyo.
Eh.
Mshaenda? Mshaienda huko?
Kuenda kitu kaa hiyo.
Eh.
Sema kuenda eh.
Eti kitu kaa hiyo.
Kitu kaa hiyo. Eh.
Okay, so umekaa in hii relationship umekaa nayo for how long?
Actually the relationship in the last actually this is the second year.
Second year.
Yeah. Mm.
Eh, bado naona haijakaa sana.
Eh.
Lakini unamtrust? Yeye like unampendanga?
Eh.
Unampenda?
Nampenda 2 years.
Unampenda?
Yeah, why not? Nampenda.
Eh, unajua unaweza kaa na mtu hata 10 years lakini humpendi. Hujaisikia kitu kaa hiyo?
Eh?
Nishaisikia.
Eh.
Nishaisikia lakini mimi nampenda eh.
So unampenda?
Eh.
Okay, so leo amekuja hapa amekubuyia ma gifts hapa. So nataka hizo gifts za kusurprise nazo ndo maana akakuja hapa.
Ehe. Wow. Aha.
Yeah, so nikuulize, hebu maneno yako kutoka kwa roho unaweza mwambia aje?
Eh.
Ako hapa nasikiza, unaweza mwambia aje?
Oh, guy nampenda sana. Oh my God, I just love him. Eh.
Oh, hivyo tu.
Na yeah, nampenda sana hadi I'm out of words. Yeah.
You're out of words.
Yeah.
Oh, hiyo ni poa by the way. So like amekuja hapa, anataka soon kufanya proposal, mfanye ka wedding. Yeah.
Okay.
So like pia yeye anakupenda. Ningemweka kwa sauti like umsikie kwa simu, lakini like anataka kitu moja.
Eh. Shida ni nini?
Eh?
Ehe.
Anataka kitu moja, anataka umseme ni nani, like umtaje. Like a surprise tu, umwambie yeye ni nani. Like ajuange ako yeye ama kuna mwingine hapo.
Ni mtaje, okay. Hey. Lakini lazima nimtaje, as in is it a must? Eh, si nampenda tu, so si lazima nimtaje.
Kwani okay, si unampenda? Uko na mababes wangapi kwani?
Nampenda, yes, but
Uko na
kumtaja, hey, okay, like mi nampenda, nampenda.
unampenda.
Nampenda sana.
Then kama unampenda, unajua mimi sioni tatizo lolote ukimtaja.
Kuna wachawi, kuna waganga, so kumtaja, nampenda, wewe jua tu nampenda.
Kiwaganga. Si unaogopa waganga?
Sana.
Si like nyie mkupromisenga kitu kaa ile, kuna kitu chote inaweza ingilia hapo. Au nyie hamjaambiana kitu kaa hiyo? Mshaambiana kitu kaa hiyo? Eh? I'm sure in every relationship lazima mwambiane kitu kaa hiyo. Nothing can come between us. Si ndio? So hao wachawi sasa hao hawawezi ingilia kati yenu. Sawa? Sawa.
Hey, guy.
Si ndio?
Wewe kwanza kanga tu kujua nampenda. So si lazima nimtaje, yako kwa roho, so the name is not a must.
Okay, mtaje tu.
The love.
Juu kwani uko na wangapi? Uko na mmoja ama?
Ati, by the way, mbona niulize hizi maswali?
Uko na ngapi?
Okay, like,
Si ndio yako hapa like kama unampenda. Unajua ukipenda mtu hufai kupenda watu wawili ama watatu ama wanne ama watano, si ndio?
I know.
Sawa basi hebu mtambulishe kwa jina. Najifeel poa ama niaje bro, si ndio? Mtambulishe, usitaki ongee.
Hey.
Mtambulishe.
Sijui sasa, sijui yake. Na doubt, lakini kumtaja, kaka hapo mwambie tu nampenda sana, tena sana.
Hujui nini sasa? Hujui nini? Eh? Amekubali ile unampenda kabisa, lakini anaitwa nani? Jina lake anaitwa nani? Unajua hata kuna mahali ukienda uulize mabeshte, boy wako anaitwa nani? Sitawaambia. So yeye ako hapa, yeye kwanza angetamani sana umtaje. Unaitwa nani bro? Timothy.
Jimmy.
Timothy, si ndio?
Jimmy.
Eh?
Jimmy.
Jimmy. Sawa. Mtaje jina.
Ah, okay. Kwani is it a must?
Yeah, it's a like say must like it's a request from him.
Request from him.
Tafadhali yake juu ya time, mtaje tu. Nataka utajam, sawa? Utajam sawa. Mtaje. Mtaje tu tafadhali.
Okay. Brayo.
What?
Hebu ongea na yeye hapa.
Babe,
Yes. Yeah.
how can you do that to me? What the fuck?
Hey, no, Brayo, my cousin.
Ati your cousin is your love?
What your cousin?
Ni kipenzi chako.
Okay, like,
Brian ni cousin tena?
Tena ni cousin.
no, no, see, oh, I love you. Yes, I love you.
Ai. Ha?
So unakwanga tu after all you are after my money.
No, it's not okay. It's not that way.
Sasa cheki nikuulize. Eh? Brian ametokea wapi kaa kazi?
Uh-huh.
Mimi nakwambia mpenzi wako tukaelewana vizuri, tena unataja Brian kaa kazi na aje?
How?
Sasa first of all, nimetaja Brayo 'cause sijui ni nani amenicall, sijui kama ni mchawi ama ni nini.
Mlete juu mpenzi. Eh?
Okay, like that's why nikataja the word Brayo.
Shut up.
No, come on.
I'm not playing you or something. I don't know the person mwenye amenicall. This is a new number, so for sure singesema jina yako.
No, so wezi nidhamini, I trust you.
No, si hivyo.
Mtu sio ni poko guys.
Just nielewe kwanza.
We ni poko malaya.
This is a new. No! What the?
Yeah?
No, no way. You know what?
So unakuwa na uko na wengine huko.
No.
So unakuwa we ni poko.
Can you listen to me?
You are after guys men's money.
No. You know what? This is a new number imenicall and there's no way nitasema jina yako.
Don't call me. Don't ever. And by evening nipate kama umetoka kwangu, virago zako zote, everything.
No, no way.
Yeah, sitaki kusikia.
No.
Vitu zako zote utoke, my jewelries, my shoes zote uache.
So babe, natoka nienda wapi shwari na nakupenda?
Sijui kwa Brayo, I don't know, I don't care.
The prayer even doesn't exist.
Poko. I've told you by evening nikupate kwa nyumba yangu.
Hebu, hello?
Hello, how pick?
Nimekata simu. Wa, bro, unakuwa umemwaminia?
Sana sana kipenzi changu.
Wa, na mbona anafanya hivyo?
I don't know.
But bro, check mi advice naweza kupea moja. Okay, mademu, by the way, acha nikwambie, mademu wote, hata mi demu wangu amenicheza juzi.
But how?
Unaona? Like sijui ni kali like ni damu iko hivyo like, unaelewa?
Aje sasa?
So mimi kitu naweza kuambia, so na umemwambia toka ende, fanya hivi. Wewe go ende ongea na yeye, wewe usimfukuze kwanza, sawa?
How aje this way?
Hmm? You can do this. Wewe enda tujaribu kuongea na yeye, unaweza jua penye kosa liko na mtazungumza, sawa? Kumfukuza si the best way, sawa?
Kama nalala na watu huko nje how?
Sawa tu, unajua unaweza mrekebisha ukimwambia mara moja, ushamkuta siku nyingine tena.
Hata sijaifikiria like anakuwa tu mtu mpoa mpole like
Yes. Oh, sawa, sawa, jaribu enda muongeleshe, maybe ata change, sawa?
so
Enda tu muongeleshe, najua inauma sana, sawa?
inauma.
Inauma, enda tu muongeleshe, ata change, poa? Sawa?
Nitajua tu.
Sawa?
Hello.
Sawa, unamuongelesha atakuwa sawa. Usiworry, usikuwa na pressure mingi, sawa? Watu danganya huku nje. Ni kuvumiliana, ndoa iko na challenges mingi, sawa? Kucheat, cheating ikiwa part of it, sawa? Ah, poa. Unaweza ishia, sawa? Tutaongea, nitakupatia namba yangu, ningoje huko nimalize huko nakupea namba. Okay, so guys, hii nimekuwa show yetu ya leo, na tumeongea hapa. Demu amepatikana akicheat. Eh, mademu, wa? Wewe unageuzia kuzo. Unageuzia kuzo. Eh, lakini sawa. So I'm trying their best niongee na huyu boy hapa. Aende ongeleshe demu wake juu kila mtu hufanya makosa. By the way, kila mtu uko na makosa. Hata mimi juzi nimefanyia tu the same same thing. So guys, fanya hivi. Guza subscribe button tufikishe 10K. So kama kawaida nyuma yetu kuna Lamonike na John Cena Silver nyuma ya kamera. So pia pitia channel zao, weza kusubscribe to push pia. Thanks. Tuchekiane kwa next episode. Thank you.